Yaani tuelewe kuwa kazi mojawapo ambayo Yesu ilimleta duniani ni kutenganisha makundi mawili ambayo yanafahamika kama kondoo na mbuzi. Na kila kundi lina sifa zake na lina maana yake. Yaani tuseme kila kundi limebeba kitu chake maalum. Mfano tukianza na kundi la kondoo, tena Biblia inasema kondoo atakaa mkono wa kuume, ambao ni watakatifu. Alafu mbuzi atakaa mkono wa kushoto, ambao ni watenda dhambi watakaoelekea jehanamu. Sasa katika kazi kubwa ambazo Yesu alikuja kuzitenda hapa duniani, ni kutenganisha haya makundi mawili, yani yagawanyike, yani maana yake kila kundi lifahamike. Sasa tunaangalia kundi lipi na kundi lipi. Kwa hiyo kazi na watu wanaogawanywa sio labda tuseme ni mbuzi kama mbuzi au kondoo kama kondoo mnyama. Ni sisi watu. Kwa kama ni sisi watu, kwa hiyo ni wewe mwenyewe kujichunguza kwamba nikae katika kundi lipi, kundi gani ambalo linakufaa. Yaani kuna kundi ambalo Mungu, haya makundi mawili mmojawapo sasa inabidi wewe ukae. Lakini mimi cha kukushauri kundi sahihi kabisa au kundi maalum ambalo inabidi ukae ni kundi moja tu la mkono wa kuume, ambalo ndio kundi sahihi kwenye maisha yako milele na milele, kwa sababu ndio kundi la watakatifu, ndio kundi la watu watakaoelekea mbinguni, ndio kundi ambalo Mungu ameliandaa, ndio kundi ambalo linahitajika sana mbinguni. Na tutajuaje kwamba upo katika kundi lipi au kundi lipi? Tutaelewa tu, kwa sababu kila kitu kinafahamika. Tukija upande wa kundi la mbuzi ni watenda dhambi. Kwa kama wewe ni mtenda dhambi, sisi tunakuweka tu kwenye kundi la mbuzi. Kama wewe ni mtakatifu, tunakuweka tu katika kundi la mkono wa kuume. Kwa hiyo ni jitihada zako sasa kuhakikisha na hili kundi la mbuzi lina nguvu kubwa sana. Yaani kundi la mbuzi lina nguvu kubwa ambayo haiwezi kufikia kundi la mkono wa kuume, haliwezi kufikia katika nguvu ilionayo hii mkono wa kushoto, haina nguvu kumzidi mkono wa kuume. Sasa isipokuwa linafanya juu chini kuhakikisha kuwa linakusanya watu wengi, linakuwa na mzunguko wa watu wengi kuhakikisha ili na lenyewe lipate wafuasi. Sijui mtakuwa mnanielewa. Kwa hiyo sasa ni wewe mwenyewe moyo wako na ukabidhi katika kundi lipi, lakini kundi sahihi kabisa ni mkono wako wa kuume, mkono ambao unahitajika kwenda mbinguni. Pia tusome maandiko katika kitabu cha Mathayo, Mathayo ile sura ya Mathayo sura ya 25. Tanivumilia kidogo, leo nipo katika mazingira tofauti. Usikia vitu vinalia huko, usishangae sana. Biblia inasema kuwa tayari kwa wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Kwa leo kidogo injili imekuja katika mazingira kidogo hayaleti utulivu, lakini na imani kwa neema ya Mungu utanisikia na utaelewa. Katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 25 kuanzia mstari wa 32 na kuendelea, nitasoma mistari michache tu. Biblia inasema kuanzia mstari wa 32, Biblia inasema, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawapangua kama vile mchungaji apanguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalume atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urisini ufalume mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa sasa kutakuwa na makundi mawili ambayo haya makundi, mfano ukianza kusoma mstari wa 32 anasema kuwa na mataifa yote watakusanyika mbele zake naye atawapangua. Yaani mataifa yote yatakusanyika mbele zake naye atawatenga sasa.
Kwamba we ni kundi hili, we ni kundi hili, we ni kundi hili, we ni kundi hili. Sasa hapo ni wewe mwenyewe kuhakikisha, je, unakaa katika kundi lipi? Unakaa katika mstari upi? Kundi lako wewe ni lipi? Kundi ambalo lipo sahihi ni hili ambalo ni mkono wako wa kuume, kujitoa. Kujitoa kwa ajili ya Mungu, yani upo sambamba na Mungu. Unafata nyayo za Yesu, unafata nyayo za mitume walioacha msingi kama hawa wakina Yohana, wakina Paulo, Petro na kadhalika. Kwa ukifata ile mienendo yao, ukakaa katika mstari au msingi ulio imara, msingi wa kimungu, we tambua kuwa upo katika kundi sahihi, kundi la kimungu, kundi la kondoo, kondoo. Kwa tamani sana kuwa katika kundi la kondoo. Toka kule ulikokuwa kwenye kundi la mbuzi, toka kwenye kundi la mbuzi. Unajua vimbuzi vina vihelehele sana. Sasa hivi vimbuzi vihelehele vichomoe kule. Toka na we toka, kama upo katika kundi la vimbuzi, toka. Tunakukaribisha katika kundi la mkono wa kuume, kundi sahihi kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema. Asante sana kwa kusikiliza na Mungu akubariki. Amen.
Mahega TV.